Kwa majina mimi naitwa Ambassador Abubakar Abdi Ogle. Mimi ni Deputy National Organizing Secretary ya DCP. Na bwana Chairman, naomba tafadhali niongezee muda kidogo kwa sababu nazungumza kwa niaba ya I have a particular relationship with the chairman. Tuko pastoralists, wafugaji pamoja. Na unajua for far too long sisi tukiwa wafugaji tumetumika kama like whatever, we have been misused for far too long. When you see a desperate administration hanging on to nothing, what they can only do is to cause a conflict. Now because wanajua culturally sisi watu wa wafugaji tuko na conflict, lazima wanaanzisha conflict nchi nzima kupitia wafugaji. That what is happening in Mwingi between the Somalis and the Wakambas is a state-sponsored nonsense. It is not there, it is not part of us, and we will never be used. We will never be used. We will never be used. Hakuna ugomvi kati ya Wasomali na Wakamba, hakuna ugomvi kati ya Wameru na Borana, hakuna ugomvi kati ya wafugaji wote na Wakenya wengine. We are part of Kenya, we want to be part of Kenya, and we shall demand to be part of Kenya. We are not going to be misused for any longer than this one. Hii imetumika miaka yote ya Moi. Na huyu Kasongo pia anataka kutufanyia hiyo whatever. No way. We will not allow that one. Hiyo hatuwezi. Hiyo hatuwezi. Asante sana.
Hamjambo, hamjambo. Mara ya pili nikisema harambee, nataka kusikia one term tafadhali. Nataka hiyo one term ifike Northern Kenya. Kwa hivyo tafadhali, muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Harambee! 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 Basi mimi naitwa Ahmed Mohamed Alhaji kutoka Northern Kenya, Garissa Township, na mimi ndio mwanzilishi wa hapa Northern Kenya ambaye wale wameingia katika DCP na tunashikilia. Na juzi nimeenda Garissa Township na tukafanya meeting na nikaita rally kubwa sana na watu wakajitokeza vizuri na wakatualika vizuri sana na walikuja katika baraza hiyo na wamekubali DCP na His Excellency Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nataka watu wa Garissa wajue kwamba sisi tuko katika DCP na tutakuwa mpaka mwisho. Kwa hivyo thank you very much. Nashukuru Bwana Basa our chairman vile ambayo umeendesha hii kazi.